Kazi.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa.
Big Chawa.
Big Chawa. Ni time ya yule bwana mbabaishaji anayefanya kazi nzuri sana kwa sasa Planet Bongo. Kama Zali tu nilimpata pale Da Live na amekuwa kipenzi cha wengi sana. Anaitwa Big Chawa, anapatikana pale mjini Instagram kama Big Chawa TZ. Sasa bado uchunguzi unaendelea kuhusu huyu bwana. Juzi alikuwa na Shilole, jana akawa na Nandy, leo yupo na Vanessa Mdee. Haya sasa, nashindwa kuelewa kama anaka kampeni fulani hivi anakafanya Big Chawa, kampeni cha watoto wazuri. Oh, Shilole, Nandy, sasa Vanessa Mdee. Afu dogo wewe jiangalie Big Chawa. Mbona Kiara Mula simuoni? Basi fresh. Maana haiwezekani ujue mambo hayo. Ukimuuliza anasema machawa wake ndo wanamwagiza watafute hao. Kwa sababu eti lenyewe ni Big Chawa. Kwa hiyo ni kuna wale vichawa wale hivyo yani. Ni waahidi tu wanangu, nitaunda kamati maalum ya kumchunguza huyu bwana. Haiwezekani mambo haya. Na kwa nini? Sasa leo yupo na Vanessa Mdee. Vimane. Walikutana ghafla tu na uchawa ukaanza hapo hapo. Sasa cha kuchekesha zaidi bwana, akaibuka chawa mwingine hapo hapo. No. Yaani yeye anamfanyia uchawa Vimane alafu akakutana na chawa mwingine naye anamtafuta Vimane. Hapo sasa. Hey.
Aha, Vimane ushapata chawa moja. Mambo?
Sawa.
Ehe, marhaba, ujambo?
Sijambo.
Unataka uongee na Vimane?
Nilikuwa nataka niongee naye kidogo.
Kadula Big Chawa kumbe ana chawa wengine timu ya mjini. Jamaa hapa kamvamia Vimane na naye tuna cruise kwa miguu, jamaa kaja. Ulikuwa unasemaje kwa Vimane?
Mimi nilikuwa na ombi moja tu kwa Vimane, kwa sababu namkubali sana.
Ehe, ombi gani hilo?
Nilikuwa sijasikia, niko shule huko, lakini ngoma sana za Vimane zinatamba sana, ushaona.
Wapi uko shuleni?
Mimi nibahatika kidogo, nilikuwa nasomea Uganda.
Ah, safi sana. Safi sana. Nimetoka Uganda hivi juzi kati. Kwa nimefanya kazi na Navio na Radio Weasel. Tulikuwa tunakamilisha hizo kazi.
Sawa, unajua kama uko shule na wewe kuna ndoto fulani ikawa inanijia. Mimi mwenyewe napenda muziki.
Kwa hiyo ukiwa mkubwa nataka kuwa Vimane.
Mimi mwanaume, Vimane ni Vimane kwa sababu na mimi mwenyewe napenda muziki, nitakuwa mimi kama mimi, ushaona.
Kabisa.
Yes.
Ila unampenda?
Nampenda sana na ninachomuomba kama naweza kumsaidia support na wake, nasikia ameanzisha lebo yake.
Aha, chawa mwingine hapa. Vimane, umesikia hilo ombi?
Nimesikia ombi na ni ombi zuri sana na nalikubali, lakini kusema ukweli kwa sasa nitakudanganya nikikwambia kwamba naweza kukusupport kwenye capacity ya label, lakini kama kuna ngoma kali hebu dondosha hapa kwa Dula tuisikie, Big Chawa aisikie, atoe marks zake. Kwani msimchezee ngoma yake kwenye station yenu? Mnatoa marks.
Jamaa yuko moto, anawasha simu yake. Sasa mzee imepasuka hiyo screen.
Kawaida, si unajua maisha yenyewe ndio hivyo.
Ila nadhani ni adventure sana kukutana na Vimane live hapa pembeni Big Chawa. Jamaa ana bahati, uongo?
Sana sana sana. Hata sisi tuna bahati.
Mwenyewe namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu Jux namjua.
Jux unamjua? Wewe mbona ni bahati kukutana na Vimane saizi, lakini design kama Jux hakuna hiyo bahati. Unamwambiaje Jux sasa hivi?
Yeye mwenyewe aliona bahati, sema tu sijui kilichotokea, nasikia Vimane nilikuwa namwangalia online akasema kwamba wameshaachana. So nasikia hivyo.
Kweli?
Kweli?
Breaking news.
Acha uchao wewe.
Big Chawa, ningeuliza hilo swali Kadula ningeambiwa Chawa unaleta uchao kwa Vimane. Jamaa mwenyewe akasema mpaka ufanye wako anajua Vimane jamani. Kwani mmefanya hivyo na Jux?
Jamani, tusikilize ngoma yake basi.
Awe jamaa. Kweli kusikitisha sana nayo.
Imesikitisha, lakini sasa huwezi jua kilichotokea, ushaona?
Unaona watu wenye hekima zao.
Mimi mwenyewe kama Big Chawa niliumia na machawa timu ya mjini. Vimane unajua ilikuwa ni kapo moja hivi ya lawama.
Acha basi.
Tutakuja huko. Tusikize kwanza ngoma ya jamaa. Bwana tunakupa sekunde 5. Vimane ana schedule, ana ratiba na mchongo na mishi.
Sana sana sana.
Na machawa atasema kama ni mbaya vipi. Sasa jua linampiga Vimane, sogea kwa huku.
Bila shida.
Hapa. Hapa. Tunasikiliza ngoma hapa. Mimi mwenyewe chawa nitatoa max zangu.
Alafu
Vimane atatoa max zake. Sasa ni kama ngoma kali ni kali, sababu tushajua. Mzee, tunashukuru. Ngoja atoe ngoma. Vimane umesikia? Chawa nitamaliza.
Naona Ongeza tu juhudi, ongeza juhudi. Ongeza juhudi.
Vimane.
Ngoja nikwambie, kusema kweli, unajua kuimba kutengeneza mziki mzuri sio kuimba, kujua kuimba tu. Sio, umenielewa? Kuna vitu vingi sana kwenye kutengeneza mziki mzuri. Kuna uandishi, kuna melodies kali.
Usimsogelee sana. Itifaki zingatia.
Vitu kama hivyo. So and I think labda yani uzidi ongeza bidii. Unajua hamna kujifunza bila kuweka kazi. Sometimes many hours za kujaribu kuendelea kutengeneza muziki unaweza kukuletea vitu vizuri na wewe.
Basi basi basi, natosha. Kwa mimi kama Big Chawa, call me. Sawa, follow Big Chawa TZ, alafu ndakupa pande. Kama ikiwa ina kidogo ina package ndakupa pande.
Umesikia?
Sawa.
Umeona? Zali.
Tuna pande la Planet Bongo.
Zali.
Ehe.
Zali.
La mwisho kwa Vimane, mbali ya kusikitika kuachana na Jux, kingine cha mwisho.
Mimi ninachomshukuru kwamba Vimane anatuburudisha sana, kwa hiyo namwombea Mungu azidi kumsaidia, azidi kwenda kama alivyopiga na Mr. P, aendelee zaidi.
Amen.
Baada ya kuachana na Jux, ufikiri kama angefanya couple na Msaga Sumu ingekuwa amazing?
Ah, si unajua kwenye nani relationship they don't choose for somebody.
Really?
Yeah.
Yeah.
Like seriously?
Yeah, love is a choice.
Shakupa jibu.
Basi naona
Umeona? Toa hekima huyu, andika hiyo nyimbo Love is a Choice.
akifanya couple na Big Chawa TZ.
Ah, tumekataa wote.
Kama atakuwa ameamua, mimi siwezi kumwamulia.
Shakataa, shakataa, shakataa.
Kama
Tuelekee huku Vimane. Najua labda una
Ndio.
Anza kupiga picha na.
Okay.
vigezo na masharti kuzingatia. Unataka picha. Unataka kuongea na Vimane, muongea naye. Mtu umeongea naye. Mtu kaomba ngoma, amesikiliza. Mtu unataka kupiga picha. Si mnakaa ndani, utaenda kupiga story huko ndani na Vimane. Okay fine, tufanye hivi, show inakuwa endelea hivi hivi. Big Chawa na Chawa mdogo hapa. Chawa mdogo anapiga picha. Mzee inaklikika hiyo?
Yeah. Eh?
Inaklikika hiyo kweli, unaweza kupiga picha.
Yeah.
Upige picha uposti watagi.
Twende, twende, Big Chawa, twende, twende.
Chunya kule watagi na wote. Vimane, vi pesa. Kama nilivyotoa hapo awali, salamu zangu machawa, tumesikitika sana. What happened?
Jamani, si ameshakwambia. Huyu si ameshakupa jibu tosha, unataka kwenda what happened tena saizi?
Kwa Big Chawa kama nikikinda, of course sina six packs kama za nani.
Jamani.
Jamaa yetu.
Tuache basi kuongelea hivyo vitu, tuongelee vitu vya kisela bwana.
Kisela fulani hivi.
Yes.
Samia nataka tufanye kichawa sio kisela tena. Hii penzi la kisela leo la kichawa unaonaje?
Mimi sitaki hiyo.
Kabisa. No smoking, no parking.
No.
Kadula Vimane anafungua gari lake hapa. Yaani chawa kila siku na cruise kwenye gari za wasanii, ndinga za wasanii. Leo niko kwenye gari la Vimane.
Hamna kucruise humu ndani.
Lili?
No.
Umeniambia kuna ratiba ya chakula. Hebu rudia tena nini?
Hakuna ratiba ya chakula.
No.
No.
Nini tena?
No.
Say kazi.
Kazi. No.
Kazi.
Dula umemtoa wapi huyu?
Muulize Dula anakusikia, muulize.
Umemtoa wapi huyu mtu?
Haipo akusikia. Kadula unamsikia Vimane ana swali, muulize.
Umemtoa wapi huyu mtu?
Ametoa Ulaya.
Ah.
So Vimane. Bwana kwanza so blessing kukutana na Vimane, unajua live.
Jamani, nawahi kwenye mishe yangu.
Mtoto fulani hivi.
Nashukuru sana.
Sasa Vimane, mimi nataka nisikie hivi lugha za nafaka zile za kutambikia unaongea?
Nini?
Lugha za nafaka nafaka zile za kutambikia. Unaongea?
Ndo zipi? Ndo nini?
Zile like nimeongea na naenda sema ni Mpare, kaongea Kipare kina GB kama 500 hivi. Wewe unaongea lugha gani ya nafaka?
Da, noma sana.
Ehe.
Najua tu na avache na shinjia mpoa.
Na shinja mbunzinga.
Sijui.
Ilongo manja.
Ndo nani?
Usangala guli kumunga. Ujui?
Sijui.
Like seriously?
Kipare changu kibaya sana.
Hicho kipale cha ndani, wewe hujakaa upareni wewe.
No, sijakaa kwa bahati mbaya.
Isangala masingula ka uji ukusi.
Nitakubaja ikofi.
Ah, mindu ntogela kofi.
Toka!
E bwana machambo umetoka mna share hood na Vimane, niambieni wa Kipare manake nini? Isangala kumanja nga kujuksi.
Sijaelewa.
Haikiliki. Nimesema hivi kuna dalili labda za Valentine ijayo mka share na Jux?
Jamani, mbona hamna topic zingine ni hizi tu? Ah! Big Chawa, bye.
Ngoja kwanza Vimane. Vimane?
Natoka.
Vimane?
Natoka.
Basi basi tumsamee bure Jux, basi basi msamee bure. Sasa Vimane, nimepa malalamiko ya Msaga Sumu anaambia yani anavyo clash na Vimane. Yani Msaga Sumu yuko busy.
Jamani, unaona ndugu zangu ananisubiria tunaenda kwenye interview. Ah.
Kadula ngwani mwache Vimane. Afu mkuja kumbe na ndinga mbili Vimane. Msanii wako ana ndinga, wewe una ndinga. Sema sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Sio kinyonge.
Sio.
Kinyonge hata kidogo baba.
Anasema kazi.
Cousin, bye.
Bye, umuzinga kala kusa kujiukisi.
Bye. Bye, bye, na namfukuza huyu.
Jamaa. Huyu jamaa nimegundua kwa nini wote humu ndani hawamtaki. Vanessa naye amemshinda akaamua kumfungia mlango kama hivyo. Sasa sikia anachokifanya baada ya hapo. Chawa mwenzake bado yuko naye ujue. No.
Da, madogo ya Vimane. Wewe jamaa inatosha sasa bwana. Unataka urudi tena kwa nini?
Anamkazia chawa mwenzake.
Wewe umeongea na Vimane, umempa ngoma.
Du.
Nimeongea.
Sasa unataka nini tena?
Hajachukua, si ndio nilikuwa nimekuja umeniambia kwamba nikufollow.
Sema wewe jamani, chawa wewe jamaa wewe.
Big chawa.
Hamna.
Aya, mwambie Kadula nakusikia sasa. Mwambie Kadula, Kadula, naomba unipe pande.
Kadula, naomba unipe pande.
Ongea kwa sauti. Kadula namsikia huyu jamaa. Kama ongea kwa sauti upewi. Kadula ngoja ongea kwa sauti. Kama ongea kwa sauti hapewi pande. Sema Kadula, Kadula, naomba unipe pande.
Kadula, Kadula, naomba unipe pande.
Cousin.
Big Chawa, Big Chawa, Big Chawa,
Big Chawa.